Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki au kuweza kuingia katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu, ili lengo uweze kupata notification itakayokujuza na kukufahamisha juu ya mwendelezo wa darasa zetu pindi tutakapokuwa tukizitupia katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalokuwa nikielezea faida zinazopatikana katika mafuta ya Binti Sudani. Nadhani baadhi yetu mafuta haya tunayafahamu kimuhtasari, na taarifa nyingi sana za mafuta haya zimekuwa zikizungumzika sana, hususan katika social media za aina mbalimbali. Wataalamu wa masuala ya tiba za asili wamekuwa wakizizungumzia kwa kina sana habari ya Binti Sudani, mafuta yenye miujiza mikubwa sana katika kuondosha matatizo ya namna mbalimbali ambayo yanayotusibu au kutusumbua sisi wanadamu juu ya madhara tunayopata kutokana na majini, mashetani au aidha na uchawi unaotokana na binadamu. Kabla hatujaingia katika somo letu na tukaweza kuona namna gani ambavyo mafuta haya yanaweza kutunufaisha katika swala zima la kuweza kujisaidia juu ya matatizo mbalimbali ambayo yanayotusibu. Tuangalie kwanza vipengele vichache ambavyo vitakavyokuwa vikifafanua walau kwa ufupi juu ya mafuta haya ya Binti al-Sudan. Mafuta ya Binti Sudani ni miongoni kati ya mafuta yenye miujiza mikubwa sana katika swala zima la kutatua matatizo ya mtu au yana uwezo wa kurahisisha jambo la mtu yoyote yule. Na mafuta haya hayachagui jinsia, kabila wala dini katika swala zima la matumizi au kutumia kwake. Tujiulize, Binti Sudani kwanza ni nini? Nadhani lazima watu tunaweza tukajiuliza, kwani Binti Sudani ni nini au Binti Sudani ni kitu gani? Binti Sudani ni jina tu ambalo limepewa kama brand ya biashara, lakini vile vile kuna sababu pia ya kuita Binti Sudani. Kuna sababu kama ilivyokuwa mafuta mengine, kuna mafuta ya zaituni, kuna mafuta ya miski, kuna mafuta ya Gift of Zanzibar na mafuta mengine mengi, lakini pia hii imepewa Binti Sudani kwa kuna sababu, sawa Kuna sababu ya kuitwa mafuta haya Binti al-Sudan. Binti Sudani ni mafuta yaliyotengenezwa kutokana na mimea yetu ya asili. Hili ndio chimbuko lake. Kwamba Binti Sudani ni natural oil, ni mafuta ya asili yaliyotengenezwa kutokana na mimea yetu hii ya asili, bimaana mitishamba. Asili hii ya Binti Sudani ina historia ndefu kidogo, ila kwa leo sintakuwa na muda kuichambua kwa kina chimbuko lake kulingana na dhumuni la darasa letu liwe fupi. Bimaana nikizungumzia kwa kina sana tutavuta muda na darasa litakuwa refu sana, na baadhi yetu pindi ambapo darasa likiwa refu sana huenda mazungumzo ya mwanzo mtu akayasahau akakumbuka yale ya mbele kutokana na changamoto za kimaisha ambazo tunazokumbana nazo. Kwa hiyo huwa tunapenda kuleta darasa fupi ambalo pia ni lenye kueleweka. Mafuta haya ya Binti Sudani ambayo hutumika kama marashi, sababu mafuta haya kuna baadhi yetu tunapenda manukato yake kama marashi. Ikiwa mtu anatumia tu kama marashi na huenda asifahamu au kutilia umanani juu ya mafuta haya katika swala zima la kukusaidia juu ya matatizo mbalimbali. Mafuta haya Binti Sudani yalianzishwa katika nchi za Arabic, yani Arabuni, ambapo baada ya kuonekana yako vizuri katika majambo mbalimbali ndipo yaliposambaa na kuenea duniani kote. Mafuta haya yapo katika mfumo kadha wa kadha. Mathalani, kuna Binti Sudani namba 1, kuna Binti Sudani namba 2, na hupatikana katika maduka yote yanayouza dawa za asili au maduka yanayouza dawa za Kiarabu. Binti Sudani husaidia nini haswa? Ni swali ambalo huenda baadhi yetu tukajiuliza kwamba je, sawa ni Binti Sudani ambayo ni mafuta au marashi, lakini vile vile husaidia nini?
Binti Sudani, kama ulikuwa ufahamu, zipo faida nyingi sana utazipata iwapo ukitumia mafuta ya Binti Sudani. Sasa kwa leo nitaelezea faida chache inayopatikana katika mafuta haya. Hebu twende tukatazame faida mojawapo au faida ambazo nitakazozielezea zinazopatikana katika kutumia mafuta ya Binti Sudan. Kwa darasa langu la leo nitaelezea faida kama tano hivi, ambazo faida hizi natumai kama ukizifatiza vile ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekuelekeza, basi utapata majibu yaliyokuwa mazuri tena yenye uharaka zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza, pindi utakapotumia mafuta ya Binti Sudani. Faida ya kwanza, kama utakuwa unasumbuliwa na mikosi au nuksi. Nadhani mikosi au nuksi tunalielewa hili swala. Ni kule ambapo inatokea hali ya mtu kutokwenda mambo yake kuwa vizuri. Hii ndo hali inatokana na mikosi. Kwa hiyo kama utakuwa unasumbuliwa na tatizo la mikosi au nuksi katika mwili wako na maisha yako kiujumla, basi mafuta haya huweza kuondoa nuksi hiyo na kukupelekea ukawa ni mwenye bahati ya kupendwa na kila mtu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya mafuta ya Binti Sudani, iwapo utakapoyatumia kwa wale wanaosumbuliwa na njozi mbaya za kushtuka, yani ukilala unakuwa ni mtu mwenye kuweweseka sana usingizini, yani hupati utulivu unapolala, iwe usiku au mchana. Pia kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo ya majini mashetani kama masubiani au majini cheketu au majini mahaba au majini yoyote yale machafu, hii ndiyo kiboko yao kwa kuwaondosha na kuwakimbiza moja kwa moja majini ili wasiweze kuendelea kukusumbua katika mwili wako. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, kama iwapo una tatizo la kimaisha, mfano kukosa ajira, kukosa kazi, kukosa wateja katika biashara yako, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kupoteza kumbukumbu, mtoto kuumwa maradhi ya mara kwa mara yasiyokwisha, hata kwa watoto ambao ni wanasumbuliwa na ugonjwa wa degedege au watoto walio watundu kupitiliza, hawana utulivu kabisa katika maisha yao ya udogo, magomvi yasiyokwisha ndani ya ndoa na migogoro ya familia isiyo na sababu za msingi, kutaka kuuza kitu kama nyumba, gari au kiwanja. Yote haya unaweza ukayatatua kwa kutumia mafuta ya Binti Sudan biidhnillah, kwa uwezo na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne kwa kutumia mafuta ya Binti Sudani, faida yake pia utaipata hii. Mafuta ya Binti Sudani huondosha vitu vibaya ndani ya nyumba kama vile uchawi, kufungua vifungo na kumwangamiza adui yako asizidi kukuletea fitna, na vilevile kusambaratisha malumbano yanayoambatana na vita vya kichawi juu ya adui yako. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano inapatikana katika mafuta ya Binti Sudan. Vilevile husaidia kumrudisha mpenzi, bimaana mume au mke, kwa wale ambao waliokimbiwa na wame au waliokimbiwa na wake zao. Kwa haya mafuta huweza kusababishia ukaleta jambo hilo la nusura au kumrejesha mume mke aweze kurudi katika himaya yako ya kimahusiano, hususan katika swala zima la kindoa. Mafuta haya vilevile huleta nuru na uvuto katika mwili, bimaana sasa hutengeneza nyota. Mafuta haya hutengeneza nini? Nyota yako, nyota iliyofungwa, nyota iliyovurugika kichawi, nyota iliyofifia, nyota iliyochukuliwa, ili uweze kukubalika na kupanda daraja kwa kuongeza upendo dhidi ya jamii inayokuzunguka, basi tumia mafuta ya Binti Sudan. Hizi ni baadhi tu ya faida pindi iwapo unapotumia mafuta ya Binti Sudan. Sasa tukatazame matumizi yake yakoje pindi iwapo unapohitajia sasa katika moja ya kitu ambacho nilichokizungumza hapo, huenda ukawa nacho, umenelewa, huenda ukawa nacho, sasa unataka kikuondokea hicho kitu. Yako matumizi ya namna mbalimbali. Sasa twende tukatazame matumizi yake. Kwa kutumia mafuta ya Binti Sudani, yako matumizi ya namna mbalimbali sana, ila kwa leo nitaelezea matumizi yasiyopungua ya namna tatu tu. Hii itamsaidia yoyote yule mwenye matatizo ambayo Ni moja kati ya matatizo niliyoyaorodhesha katika darasa hili au niliyoyazungumza katika utangulizi wangu juu ya swala zima la mafuta ya Binti al-Sudan, namna gani inaweza ikakusaidia. Namna ya kwanza ya matumizi kwa kutumia mafuta ya Binti Sudan, unaweza kuchukua mafuta haya. Namna ya kwanza sasa ya kuweza kutumia, maana nimezungumza namna tatu tu namna utakavyoweza kutumia mafuta ya Binti Sudan. Namna ya kwanza, unaweza kuchukua mafuta haya ya Binti Sudani na kuweka kiasi kidogo kwenye ndoo ya maji, kisha ukaenda kuoga. Na iwapo utakapokuwa ukioga, basi hakikisha unakuwa unatilia nia, yaani utakuwa ukinena maneno ambayo utakayokuwa ukiyaelekeza mafuta hayo, nini yafanye, kipi kitendeke kwa kutumia mafuta hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila tahadhari kwa yule atakayependa kuyaoga haya mafuta, kuwa na tahadhari kwamba mafuta haya yanawasha sana iwapo atakapoingia katika macho yako. Kwa hiyo utaoga kwa tahadhari, ila utakuwa unaangalia au unajichunga machoni kwa sababu yanawasha. Hilo ni angalizo. Namna ya pili ya kutumia mafuta haya ya Binti al-Sudan, unaweza ukachukua mafuta yako kisha ukayachemsha katika sufuria pamoja na maji, huku ukichanganya na dawa za aina tatu. Chukua mafuta yako kiasi, yaminini kwenye sufuria, kisha tia maji. Kama utapata maji ya mvua, maji ya bahari, kisima, ziwa au mto, itakuwa ni vizuri. Mojawapo kati ya maji hayo, chukua mojawapo, yaweke kwenye sufuria, uchanganye na hii Binti Sudan. Lakini hapo hapo kuna dawa ambazo ni tatu inatakiwa uziweke humo. Dawa ya kwanza, uhakikishe unapata dawa ambayo inaitwa muosha fedha au mfedha fedha. Sawa, tafuta muosha fedha. Na dawa ya pili, tafuta dawa ambayo inaitwa mwita. Tafuta dawa ambayo inayoitwa mwita. Hiyo ni dawa ya pili. Dawa ya tatu ambayo inatakikana wewe tena uweze kuichanganya pindi utakapokuwa ukitumia humo, basi tumia na dawa inaitwa habati nuksi. Tumia na dawa ambayo inaitwa habati nuksi. Chukua mwosha fedha, chukua mwita pia na habati nuksi. Sasa katika hizi dawa unazichanganya pamoja na mafuta ya Binti Sudan, unaweka kwenye maji, unachemsha. Dawa tatu hizo ziwe za uvuto, au dawa tatu zingine ziwe za kuondosha maradhi. Bimaana unataka sasa kuondosha maradhi, maana hizi dawa tatu nilizokutajia ni kwa ajili ya dawa za uvuto. Sasa huenda wewe unataka uyatumie mafuta haya katika swala zima la kuyachemsha kwa kutumia dawa za maradhi, sio uvuto. Labda uvuto unao, ila una maradhi pengine ambayo yanakusumbua. Sasa kuna dawa tatu ambazo inabidi uziandae za maradhi. Kama ni za uvuto, unachukua hiyo mwosha fedha, unachukua mwita pamoja na habati nuksi. Sasa ukiona unataka kutengeneza dawa kwa ajili ya kuondosha maradhi, unachukua dawa hizi tatu. Dawa ya kwanza utachukua halititi. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili utatafuta dawa inaitwa kisaka uchawi, na dawa ya tatu utatafuta dawa ambayo inaitwa msigi. Sawa, hizi ni dawa tatu ambazo utakazozichanganya. Na dawa hizi utakapokuwa umezichanganya kwa pamoja, bimaana kama nitakuwa ni za uvuto umechukua tatu tu, au kama ni dawa ya maradhi umechukua tatu tu, zisizidi zaidi ya hivyo vipimo nilivyokuambia vitatu, maana hii ni elimu, kila kitu kina taratibu zake. Utakapochanganya utatumia katika matumizi ya nyungu. Utatumia katika matumizi ya nyungu, bimaana kwa watu wa kwetu kule Kigoma tunasema mfuke. Utatumia katika nyungu kwa manuizi maalum kulingana na shida yako husika. Kwa kama utakuwa umejifusha dawa hii kwa ajili ya makusudio ya kuondoa nuksi na kutaka uvuto, basi utanuiza, unaondoa nuksi katika mwili wako na kutaka uvuto. Kama ni maradhi, basi utamwomba Mwenyezi Mungu kupitia dawa hiyo ambayo unajifusha akuondoshe maradhi katika mwili wako. Hiyo ni namna ya pili katika swala zima la matumizi. Namna ya tatu katika swala zima la matumizi. Maelekezo haya ya tatu ndiyo yatakuwa ni maelekezo ya mwisho. Unaweza ukachukua mafuta haya ya Binti Sudani ukafanya kupakaa mwilini, au hata kwa kuchanganya na mafuta yako ambayo unayopaka wewe mara kwa mara kila siku. Kwa hiyo kama una lotion au na mafuta yote ya maji ambayo unatumia, basi chukua mafuta yako ya Binti Sudan, donyezea katika lotion yako au mafuta yako ambayo unapaka mwilini, uwe sasa unatumia kujipakia nayo kwa pamoja, sawa? Au vile vile unaweza ukachukua tu wenyewe peke yake ukawa unatumia kupaka mara kwa mara. Zingatio katika darasa letu la leo, zingatio lake ni hili. Hii itakusaidia wewe, sawa? Hii hali ambayo utakaokuwa umefatiza juu ya namna tatu za matumizi kwa kutumia mafuta binti Sudan itakusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo hayo niliyokwisha yazungumzia hapo mwanzo. Pindi utakapotumia unaweza kujiepusha nayo. Pindi utakapotumia mafuta haya basi unaweza kujiepusha nayo na matatizo hayo na kuandama na hutosumbuliwa tena. Usiseme na jaribu kwamba haya mafuta labda ni jaribu. Wewe fanya na utaona maajabu yake ambayo hujapata kuyaona. Sie tumeshayafanyia kazi sana na tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kama utakuwa hujaelewa mahala au una swali, maoni juu ya hili darasa letu la leo, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, au vile vile unahitajia visomo vya dua au dawa za asili, basi unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Namba zetu zipo katika eneo la description au katika screen hapo, namba zetu zipo hapo. Kwa leo mimi niishie hapa, na vile vile bado nahitajia mchango wako juu ya manunuzi ya kamera au production kwa ajili ya uendeshaji wa vipindi vyetu vya darasa kwa kutumia chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Kijaliwa kuwa na hela yote, basi waweza kutumia, na vile vile kama utakuwa labda una vifaa hivyo, kama una kamera, basi jalia tuwe sadaka yako ili kuwezesha chaneli yetu iweze kufika mbali zaidi juu ya kuwaleteni darasa zenye mafanikio kwenu nyie kwa kuondosha matatizo ya namna mbalimbali. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.